Nimeliita somo hili kama savings kwa Kiswahili. Savings kwa Kiswahili. Savings. Lakini kwa Kiingereza ni akiba.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Glory to God.
Unaweza kuwa pengine unaelekea kuishiwa pesa,
You might be going through decline of money,
lakini ukaona kabla hujaishiwa
but before all money has gone,
ukahifadhi ka akiba.
you decided to keep some saving.
Na hiyo akiba
And that saving,
huwa ina maana kubwa,
it always have a very big meaning.
kwamba pengine ukiishiwa unachokiamini,
So that maybe when every money is gone,
akiba ndiyo inakusaidia.
the savings is going to help you.
Na hiyo akiba
And that saving,
leo nataka niitambulishe rasmi
I would love to introduce that saving today
kama sehemu ya maisha ya mtu.
as something that is very meaningful in your life.
Hata hapo ulipokaa
Even where you are seated right now,
unajitambua kama akiba.
you are conscious as a saving.
Kuna watu wameondoka kwenye familia
And there are people who has gone in the family,
na pengine ukawasindikiza malaloni
and maybe you have taken them away with you,
na ukashiriki ibada za wafu,
and you participated in.
lakini leo Mungu anakukumbusha
But today God is you that you are a saving.
kwamba wewe ni akiba. Na kwa nini umekuwa akiba leo?
And why are you a saving today?
Mungu ana mpango mzuri na wewe.
God have his own will with you.
Mchana huu wa leo nataka nikuweke eneo,
This afternoon today, I would love to take you somewhere
hata kama ulikuwa hujitambui, pamoja na mapito ulionayo, lakini Mungu amekuweka akiba.
so that even when you are not conscious, regardless of everything going on, but God has saved.
Nataka niseme neno hili, pamoja na kufeli elimu, pamoja na kufilisika kibiashara,
I would love to say this word, but regardless of a failure in education, getting poor in business, but you are a saving.
lakini wewe ni akiba. Na baada ya hii akiba utaiona mission ya Mungu.
And after this saving, you are going to see God's mission.
Na pengine uliona umekataliwa, na pengine ukaona umedharauliwa, lakini mchana huu wa leo wewe utakuwa akiba kwa mambo ambayo hayajatokea kwenye taifa hili na kwenye ukoo wako.
And maybe you feel you have been rejected, or you have been dishonored. But this afternoon, you are going to turn as a saving for the thing that has not happened yet in this country, in your kingship.
Wewe ndio akiba utakayetoa sababu au utakayethibitisha mambo mengine kutokea.
You are the saving who is going to be the reason or is going to justify other things to happen.
Unapokuwa na pesa ukafanya bajeti zote, kile kitakachokuheshimisha sio bajeti unayoifanya.
When you have money for everything, what is going to give you respect is not your budget.
Kile kitakachokupa akili, kile kitakachokuvusha sio bajeti unayoifanya.
Which is going to give you some sense, which is going to take you somewhere else, is not the budget prepared, which will take you somewhere else.
Kitakachokuvusha leo ni akiba ulioficha, ni akiba uliotunza.
It's the service that you've been hidden, the service that you kept.
Mungu ametazama ulimwengu huu, wengine wakamaliza muda wao na wengine wakafa kwa ajali, lakini leo wewe ni akiba.
God have looked around, and other people have finished their time, and other people died by accident. But you have been kept as a serving.
Sijaona mtu akinielewa.
Glory to God, glory to God.
Nasema wewe ni akiba.
I'm saying you are the serving.
Nasema wewe ni akiba.
I'm saying you are the serving.
Hata kama fedha zimekimbia, lakini wewe ni akiba.
Even if you don't have money anymore, but you are a serving.
Ukitambua kuwa akiba, watu wote watakuacha, na wakikuacha eneo baya, ukakumbuka neno hili kwamba wewe ni akiba, utatoka kwenda pengine.
If you really are a serving, everybody will leave you. And when they left you at the bad place, and you remember this word, that you are the serving, you're going to step ahead.
Ninatangaza mchana wa leo kama nabii wa bara hili na kama mtume wa bara hili kwamba akiba iliyosalia itatoa majibu ya taifa.
I prophesy this afternoon as a prophet of this place, as a prophet of this place, that the saving left is going to give you the answer.
Akiba iliyosalia itafuta roho ya ushoga.
The saving left is going to redeem the saving remain.
Hii akiba iliyosalia itafuta roho ya vita.
It's going to lead to victory.
Hii akiba iliyosalia itafuta roho za umaskini.
The savings remain. It's going to lead to poverty.
Maana kila penye akiba huwa hapana umaskini.
Because in every saving, there is no poverty there.
Maana ile akiba iliyotunzwa mahali itatolewa wakati wa njaa.
Because that is saving which kept somewhere else is going to be taken up in poverty.
Kuna mtu umekuja mchana huu, ninajua wakati wa njaa wewe utawapa watu majibu.
There is someone in here today. I know in hunger, you're going to give people answers.
Inua mikono, sema haleluya.
To God, go to God.
Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Again, hallelujah.
Ulikuwa na biashara, na ile biashara yako Ukaona watu hawakutembelei
You had a business. And that
You saw no one is going there.
na ukaona inaisha, pengine ukawakumbuka watu waliofilisika, ukajua na wewe unafilisika, lakini ukiangalia biashara yako bado haujafilisika.
And you saw it declining. And maybe you remembered other people were poor now. And you thought you were going to be poor again. But if you look at your business, you are not declining yet.
Ninachokiona mbele yako ni kwamba bidhaa zimeisha, lakini wewe unayetembea, wewe ndiyo akiba.
What I'm seeing ahead is that the people are not there. But you are the one who is walking. You are a servant.
Na kama wewe ni akiba, mchana huu wa leo kuna jawabu utalitoa juu ya biashara inayotaka kufa.
You are the servant. This afternoon, there is an answer going to get about the business that is dying.
Nasema kuna mali zinakuja.
I'm saying there is someone's coming.
Mungu akikuangalia ataiona hii akiba.
God will look at you. They will see the servant.
Biblia inatuambia wakati Israeli wanataka kufa, kuna kijana anaitwa Yusufu, yeye alitunza akiba, na watu walivyokimbia wakienda na njia zao, wakakuta ametunza akiba.
The Bible says, when Israel was about to die, there was a son called Yusuf. Up his servant. And when people ran away, go with starvation, they found him kept the serving.
Nasema mchana huu wa leo kuna mtu hapa ni akiba.
I'm saying this afternoon, there is someone serving in the economy, in the family, in the relationship, in the business.
Ni akiba kwenye uchumi, ni akiba kwenye familia, ni akiba kwenye ndoa, ni akiba kwenye biashara. Haijalishi umefilisika.
Regardless of your poverty, I'm saying this anointment is going to rise up with the anointment.
Nasema upako uliopo leo utainuka na akiba za kiroho. Upako ulioko hapa leo utainuka na akiba za majibu.
The anointment here will raise you up.
Mchana huu ninatabiri ya kwamba kila aliyeishiwa, kila aliyefilisika aone mali zimeisha, lakini yeye mwenyewe ndio akiba ya mali zilizotarajiwa mbele.
This afternoon I prophesy that everybody will decline, everybody in poverty should see their money gone, but themselves, they should know they are the saving of the money ahead.
Mali zilizoondoka zikaacha akiba ya akili, mali zilizoondoka zikaacha akiba ya ufahamu.
All the money that are gone left you. Every money that left your consciousness.
Lakini wakati magari yameisha, wakati majumba yanakamatwa madeni, bado akili hazikamatwi madeni, bado akili haziondolewi maeneo.
When the money have gone, when the house has gone, your mind is still there. Your mind is kept.
Utafukuzwa kwenye pango la nyumba, lakini kumbuka wewe ni akiba.
You will be short in the house. But remember, you are the serving.
Wamefukuza kwenye pango la nyumba, lakini hawafukuzi akili zako.
They let go of the house. They will never let go of your mind.
Utaondolewa kwenye mahusiano, ujue wewe ni akiba.
You will be gone in the relationship. But you know that you are serving.
Nasema wewe ni akiba.
I'm saying you are a serving.
Kwenye hayo mahusiano yataondoka mahusiano, lakini wewe ambaye ni akiba utabaki kwa ajili ya ndoa.
In that relationship, they will leave the relationship. But you, the serving, you will remain for the wedlock.
Ah, hamjanielewa.
Hey, glory to God.
Hamjanielewa.
Glory to God.
Hamjanielewa.
Yes, yes.
Hamjanielewa.
Yes, yes.
Inua mikono, mpe Yesu makofi.
Clap to the Lord. Clap to the Lord. Amen.
Kaa kidogo.
Amen.
Tuje kwenye maandiko alafu ndio tuzungumze.
Have seated. Amen.
Mshike jirani yako, mwambie wewe ni akiba.
Hold the hand of your neighbor and tell them they are the serving.
Mwambie wewe ni akiba.
You are a serving.
Mwambie wewe ni akiba.
Let them know that they are a serving.
Wasifikiri wewe ni maskini.
They should not think that you are poor.
Mwambie wewe sio maskini.
Tell them that you are not poor.
Mwambie wewe ni akiba.
Let them know that they are a serving.
Vikiisha vyote wewe utatoa majibu.
When everything is finished, you will give us some answers. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka ninukuu kitabu cha Samueli wa kwanza, alafu nifuate kwa maelezo haya.
I would love to look at Samuel first and follow me through this instruction.
Biblia inasema, basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benyamini,
The Bible says there was a someone from Benjamin.
jina lake akiitwa Kish,
His name was Kish, the son of Abiel,
mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi,
the son of Zeror, the son of Bechorath,
mwana wa Afia,
the son of Aphiah,
mwana wa Benyamini,
the son of Benjamin.
mtu shujaa mwenye nguvu,
The victorious person with energy, someone who is powerful,
mtu shujaa mwenye nguvu, mtu shujaa mwenye nguvu, mtu shujaa mwenye nguvu.
a person with so much power, a person with power.
Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye.
And this person has a son. His name was Saul. This handsome son, before every Israelite person, there was nobody who was handsome like him.
Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote.
Even look at your shoulder, up, up high, he was tall than anybody else.
Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea.
And the donkey of Kish, the dad of Saul, were astray.
Kisha akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja
And then he told Saul, my son, yes, take other servant with you to Together with you and leave this place and look for my donkeys.
pamoja nawe uondoke uende ukawatafute punda hao. Naye akapita katikati ya nchi ya milima na milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona.
And he walked between the countries of mountain and mountain of Ephraim, and he captured the country of Elisha, but they didn't see a donkey.
Kisha wakapita katika nchi ya Salimu,
And then they crossed in the country of Salim.
wala huko hawakuwako.
Even there, they didn't find the donkeys.
Wakapita katika nchi ya Wabenyamini, lakini hawakuwapata.
And they went into the country of the Benjamin, but also they didn't find any donkeys.
Hata walipofika nchi ya Sufu,
Even when they got a trophy,
Sauli
Saul told his servant
akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye,
who came along with him, yes, let us go back
haya na turudi, baba yangu asije akaacha
so that my father
kufikiri habari za punda
shouldn't stop thinking about the donkey and start thinking about our loss.
akatufikiri sisi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli.
And then the servant told Saul, look at this country. There is God's person. And this person is a honored person. Anything that they speak about, it always happens to be true.
Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea.
So let us go there. Maybe that person, he might be able to direct us about our journey, which we are going through.
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani?
That is when Saul told him, oh, his servant, but look around. If we go there to talk up to this person, what are we going to bring that person?
Maana chakula kimeisha, maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu.
Because we are out of food. Because we are out of food in our dishes. And we don't have any gift with us that we can bring this person of God. And there's no other gift that we can bring to this man of God.
Haleluya, haleluya.
Glory to God.
Yule mtumishi akamjibu akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu.
His servant responded, and he said, look, in my hand, I have some silver shekel. I'm going to give this piece to him, this man of God, so that he can direct us.
Hapo zamani katika Israeli, mtu alipokwenda kuuliza neno
Because in the later years in Israel, when a person is going to ask for guidance from where to God, who say this way,
kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa muonaji.
oh, let us go to a seer.
Maana mtu
Because a person
aitwaye sasa nabii, hapo zamani aliitwa mwonaji.
who is known now as a prophet in the past, they were called seers.
Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vema, haya twende.
So Saul told his servant, you have spoken so well, so let us go.
Wakaenda mpaka mji
And so they went to that country. They went up to that country
aliyokuwemo mtu wa Mungu.
where that person of God was there.
Hata walipokwenda mjini, wakakutana na wasichana wanatoka kwenda kuteka maji.
And even when they get there, in that country, and they found some girls fetching some water.
Wakamwambia, je, mwonaji yuko?
And they told that woman, have you seen a seer?
Nao wakajibu wakasema yuko.
And they responded, and they said, there is.
Mwambie jirani yako yuko.
Tell your neighbor, there
Jesus power yuko.
is someone who's powerful.
Biblia inasema, tazama yuko huko mbele yako, fanyeni haraka sasa, maana hivi leo amekuja mjini, kwa sababu watu wana dhabihu leo katika mahali pa juu.
The Bible says, look, he is before you. Hurry up, hurry up now. Because today, he is just in the country. Because there are people who want to offer some offering in the top of the mountain.
Leo katika mahali pa juu.
In the high top of the mountain.
Mkiingia mjini, mara mtamuona kabla hajakwea mahali pa juu ale chakula.
When you arrive in the city, when you see him, before he climbed up on the high top to eat food,
Maana watu hawatakula hata yeye alipokuja, kwa sababu yeye anayeibariki
because other people are not going to eat before he arrived. Because someone who is blessing him,
dhabihu, kisha hao watu waliokuwa watu Watu walioalikwa
and then other people Other people have been invited.
hula.
They eat after he arrived.
Basi kweeni sasa, maana wakati huu ndiyo mtakapomuona.
So let us go now. Because this time is when you are going to see him.
Maana wakati huu ndiyo mtakapomuona.
Because this time is when you are going to be able to see him.
Nao wakakwea kwenda mjini.
And they climb up to the town.
Nao walipokuwa wakiingia mjini, tazama, Samueli akawatokea, akamweka, akawaketisha mahali pa heshima, mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa.
And when they were getting at the town, look up and make them seated in the honored spot, in the honored space between people before who were invited there.
Nao
And together in numbers, and in total in number,
jumla yao walikuwa kama watu 30.
they were about 30 people. And
Samueli akamwambia mpishi,
Samuel told Sauli, so the servant, the cook.
Samueli akamwambia mpishi,
Samuel told the cook,
leta ile sehemu
bring that piece
niliyokupa,
that I've given you,
hiyo niliyokuambia
that one that I said,
iweke akiba.
keep it aside.
Leta ile sehemu niliyokuambia iweke akiba.
Bring me that same that I asked you to keep it as a saving.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God.
Samueli anasema leta ile sehemu niliyokuambia uiweke akiba.
Samuel is saying, bring me that portion that I asked you to keep it as a saving.
Naye Samueli akamtoa Sauli na mtumishi wake akawaleta ndani sebuleni.
And Samuel and asked Saul and his servant and bring them inside at the sitting room.
Haleluya, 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 haleluya.
Glory to God. Glory to God.
Chukua hiyo pointi. Yeye Samueli akawachukua wale wageni wanaotafuta punda, akawaambia ya kwamba njooni sebuleni.
Take that point. That Samuel, he took his guest and he told them that, come in the sitting room.
Alafu akamwambia mpishi, leta sasa ile akiba.
And then told his servant, bring me that saving.
Watu wamekula vyao, lakini leta ile akiba.
People have eaten theirs, but bring me that saving.
Kuna mtu yuko hapa mchana wa leo, pengine ameachwa na mambo mengi, lakini leo atakuwa akiba.
There is a person this afternoon. Maybe he have been left over with a lot of things. But today is going to be a saving.
Kitu kilichotunzwa kwa gharama, kitu kilichohifadhiwa kwa gharama.
Something that has been stored. Something that is stored with money.
Leo mchana huu wa leo ninaondoa taarifa za jina lako ulizopewa na wazazi wako, lakini leo nakufanya kuwa akiba.
This afternoon today, I'm going to take out the information of your name that have been given by your parents. But today I'm going to make you a saving.
Na Mungu wa mbinguni anayetuheshimisha leo akufanye kuwa akiba.
And God in the heaven, who is going to respect you today, should make you a servant.
Fungua kitabu kile cha Mwanzo, uje mstari ule wa 41.
Open the book of Genesis 41 verse.
Biblia inasema kwenye mstari wa 35, mlango wa 41 mstari wa 35, anasema, na wakakusanya chakula chote
The Bible says, verse 35, 45, 35 verse. Help them gather all collected food
cha miaka hii miema
in these years of harvest
ijayo,
to come,
wakaweka akiba.
and collect them at the saving.
Wakaweka akiba ya nafaka mkononi mwa Farao,
And collect them at the saving of the grain before the hand of Pharaoh,
wakakilinde kuwa chakula katika miji,
and store that grain to be a food before countries,
kuwa chakula katika miji.
to be food before cities.
Kanisa, mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi.
Glory to God. Clap for God. Give God his glory.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God. Glory to God.
Nimekuja kuzungumzia akiba
I came to talk about serving
kwenye maisha yoyote ambayo unayoona leo.
in any life that you're looking at today,
Usije ukafanya mzaha kwa jiografia inayokuzunguka.
so that you don't just play with this environment surrounding you.
Mungu anakufanya akiba ili watu watakapoishiwa vitu walivyovitegemea,
God is making you a servant so that people, when they are left with nothing, with everything that depended on, you can be sent as a servant to give the answer to the country.
wewe uwe akiba kutoa jawabu kwa taifa. Wakati wanatafuta maswali kujibu juu ya maisha fulani, wakati wanatafuta maswali kwenye madhabahu nyingi, Wewe utakuwa akiba ya kutoa hayo majibu.
When they are longing for answers, to find for a particular lifestyle, when they are looking for questions in different us. And you kept at the serving of giving those answers.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God.
Nataka niseme saa hii sasa, mniazime dakika 5, nitatembea kwa mifano kadhaa, alafu nikikutoa mahali uliponasa.
I want to say now, borrow me 5 minutes. But taking you from where you are stuck, and maybe you are stuck by looking around the geography, but you didn't know about this.
Pengine ulinasa kwa kuangalia mazingira, lakini haukulijua hili. Pengine ulikwama kwa kukosa mtaji, haukujua behind, hukujua nyuma yake wewe ni akiba.
And maybe you are stuck by not getting the capital. And you didn't know behind. You didn't know behind that you are a servant.
Haleluya, haleluya.
Glory to God, glory to God.
Wacha nikuonyeshe kazi za akiba.
I want to show you the function of serving.
Unaweza ukaona vitu vingi vikaingia kwenye matumizi tofauti tofauti, vikaingia kwenye bajeti tofauti, lakini kumbuka akiba.
You have a lot of things. Can get into different usefulness. They can get into different budgets. But remember to save.
Hiyo akiba itakusaidia wakati umekwama.
That is saving will help you in the time where you are stuck.
Tulipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amekuwa akiba ya uhai wetu.
When you decide to believe in God, to be your redeemer of your life, He has been kept at the saving of our life.
Ndio maana leo hii dunia inapotukataa, wakasema hatuponi magonjwa haya, yeye anafungua kitabu chake kilichojaa taarifa za uzima, ambayo ndio akiba ya maisha yetu.
And that's why today, when the country is rejecting us, those are saying we are not going to get healthy. God is revealing his book full of glory of life, which is the saving of our life.
Wanaotutazama mchana wa leo, wanaotufuatilia mchana wa leo, unaweza kuwa uko kitandani,
People who are looking at us this afternoon, who are following us this afternoon, you can,
pengine umelazwa hodini, na unaona jirani yako amekufa, dakika chache amekata roho, na ukashuhudia kwa macho yako.
and maybe you are in the world looking at your dead neighbor. Few minutes they are gone, and you look before your.
Nataka kukuambia mchana huu, usije ukaogopa kuona mtu amefanikiwa, wewe ukaendelea na dhiki kuu.
I want to tell you this afternoon, fear to look at the successful person and you are still lonely on.
Usije ukaogopa.
Never fear anything.
Ukiona mtu amepanda cheo, amekuacha eneo fulani, usije ukaogopa.
When you look someone is up and somewhere in the middle, don't be afraid.
Unabaki ili uwe akiba.
You may be kept
Mambo yanapotaka kuharibika, wewe uwe akiba.
when things are about to rot, so that you can be a saving.
Na utakapoachwa kama akiba, kuna vitu vitapata majibu.
And when you will be left as a servant, and there are things that are going to get answers.
Wakati walivyotegemea vinaisha, wakati walivyoviamini vinaisha, wakati walivyokusudia vinaisha.
When they thought they were declining, when they put the faith they are declining, when the aim are declining,
Wewe uliyebaki eneo, kama vile unakufa kesho, utakuwa akiba.
the person who are remaining there, like you are dying tomorrow, you will be left at the seven.
Mama mmoja aliyeishi katika mji wa Yerusalemu, yeye naye alikuwa akiba.
One woman who lived in Jerusalem, she who was kept at the seven.
Wacha nikupe faida ya akiba.
Let me give the importance of serving.
Waswahili wanasema akiba haiozi, na sisi kwenye imani tunasema akiba ni baraka za Mungu.
The Swahili saying the serving doesn't rot. But in faith we're saying, serving is the blessing of God.
Biblia inasema mama aliyekuwa anaumwa miaka 38 alipotupwa kwenye matao matano, watu wengi walimuovertake kupokea uzima.
The Bible is saying that the mother who was sick for 8 years, when they were thrown in the five town, a lot of people overtaken here.
Watu wengi walimuacha kupokea uponyaji.
A lot of people passing by to receive glory.
Biblia inasema kila ilipokuwa ikitokea uponyaji,
But the Bible is saying, at any time where the anointing is there,
wengine walikuwa wakiponywa, wanamuacha kwenye matao matano.
other people have been healed and leave that person down.
Kwenye hayo matao matano ilikuwa ni milango mitano.
And in that 5 years, there was 5 doors who were sleeping there.
Waliokuwa wamelala pale walikuwa wameugua na baadaye wakaponywa, yeye wakamwacha na ugonjwa wake.
They were very sick, and later on they were healed. And they left that mother there.
Akiwa katika hali ya ugonjwa ule, kumbe bado alikuwa ni akiba.
When she was still in sickness, do you know that she was left at the suffering?
Akiwa kwenye mateso yale, bado alikuwa ni akiba.
When she was in that suffering, she was still there serving.
Biblia inatuambia watu wengi wakaponywa, wakaondokea mlango ile, yeye akiendelea kuwa pale kama akiba.
The Bible is telling us that a lot of people have been healed and they left the five doors. Why she was still sitting there as a serving?
Na siku moja kama hii ya leo, Yesu akatembelea pale, akamkuta yule mama na akamuuliza, wewe unataka kupona?
And one day, like today, God is to look round there and find that mother and ask that mother, you want to get healed?
Nini Yesu alichokiona?
What God will see?
Aliona watu wengi wanafanikiwa, Anamuacha mama kwenye mateso.
Jesus saw people Succeeding. Leaving that mother in suffering.
Aliona watu wengi wanaponywa, wanamuacha kwenye presha na kansa, wanamuacha kwenye magonjwa.
A lot of people are being healed. And leave that mother in pressure and cancer. Leave her in disease.
Lakini Yesu alipoingia akamuuliza, unahitaji kupona?
But Jesus will get in and ask, do you want to get healed?
Akasema, kila inapofikia zamu yangu watu wengi huondoka na mimi ninabaki, na wengine wanaponywa, mimi ninabaki.
And she said, whenever my turn comes, a lot of people left me behind. And I stay here behind. And other people get healed. And I'm left behind.
Lakini leo hii ninategemea rehema zako.
But today, I depend on your glory and grace.
Yesu akamwambia, wewe ni akiba, wewe ni ushuhuda, jitwike godoro lako upate kuondoka.
And Jesus told her, you are a servant. You are a testimony. Yes. And live here.
Aliyebaki kwenye mateso, aliyeachwa kwenye umaskini, aliyeachwa kwenye roho ya kukataliwa, leo ni wa kwanza kuinuliwa, leo ni wa kwanza kubarikiwa.
Who is in the suffering? Who left in poverty? Those who left in rejection. Today is going to be the first to be risen up. Amen.
Ninakutangazia kama nabii, wewe uliyebaki kwenye magonjwa, uliyebaki kwenye umaskini, uliyebaki kwenye roho ya kukataliwa, leo ni wa kwanza kwenda kufanikiwa.
I prophesy as a prophet. The one who remain in disease, the one who remain in poverty, in rejection spirit, you will be the first to be honored.
Wewe uliyebaki kwenye kukataliwa, wewe uliyedhihakiwa, wewe uliyeachwa ufai, ukapewa na majina mabaya, watu wakamiliki magari, wakakuacha nyumba ya kupanga.
In rejection spirit, the one who will be rejected, left behind, will be given other names. Other people own cars, and you are living in the world.
Nimekuja nikwambie kama nabii, wewe ni akiba yenye majibu.
Today when I prophesy, you are serving with answers.
Wewe ni akiba yenye majibu.
You are serving with answers.
Wacha nikwambie jambo hili, mahali popote wanapokudhania, pengine wakiona wewe ni maskini, waambie wewe ni akiba ya mafanikio.
I want to tell you this. Anywhere where they're seated, maybe look at you are the poor. Tell them that I am a serving of success.
Waambie wewe ndio akiba ya mafanikio.
I am a serving of success.
Kuna mambo mazuri yako mbele, sio haya walioyaona wao.
A lot of good things are ahead. Not this that they look along.
Kuna mambo mazuri yako mbele, sio haya wanayoyaishi wao.
There are good things happening ahead. Not that you are living now.
Waambie mimi ni akiba.
Letting them know that you are serving.
Wacha watu waendeshe magari mazuri, wacha watu wajenge majumba mazuri, lakini mimi leo ni akiba, maana nitatoa majibu ya nyumba zaidi ya ninazoziona.
Let them drive good cars. Let them build good house. But today I am a servant. Because I'm going to give answers of houses more than I can see.
Inua mikono, sema mimi ni akiba.
Glory to God and say, I am a servant.
Kwenye uchumi mimi ni akiba, kwenye biashara mimi ni akiba, kwenye mahusiano mimi ni akiba.
In the economy, I'm a servant. I am a servant. I am a servant.
Wakati vizuri vimeondoka, cha kwangu kitapata thamani.
Amen. Amen.
Wakati magari yao yanazeeka, wewe utaingiza namba mpya.
Yes. You will cars.
Inua mikono, sema akiba,
Say a keeper. Say seven.
sema akiba.
Say seven.
Biblia inasema wakati mama yule wa Sarepta alipokuwa ameingia kwenye misukosuko, lakini alisaidiwa na akiba.
The Bible says, when that woman, when she found in trouble, and she was supported by the seven, the Bible is telling me that
Biblia inaniambia ya kwamba wakati nabii anaingia mji ule, nabii alitafuta mtu mwenye akiba.
Prophet was entering the country. Got someone with seven.
Alijua matajiri wapo pale, alijua wafanyabiashara wapo pale, alijua wamaafisa wako pale, lakini akamtafuta mjane mmoja ambaye alikuwa amebakiza akiba, ili hiyo akiba ifute njaa kwenye taifa.
They knew that rich people are there. They knew rich people are there. They knew officials are there. But they looked for this widow who was sitting with seven, so that that seven delete all the poverty in the country.
Kuna mtu ana akiba mahali hapa, nasema utafuta njaa ya ukoo.
There is a person who serves here. I'm saying I will delete the poverty.
Kuna mtu una akiba mahali hapa, nasema utafuta aibu ya familia.
Someone have served here. You want to go delete all the shame of the country.
Sema mimi ni akiba.
Say I'm a servant.
Nasema sema mimi ni akiba.
Say I am a servant.
Nitatoa majibu kwenye familia, nitatoa majibu kwenye ukoo.
I'm going to give us in the family. I'm going to give us a future.
Sema mimi ni akiba.
Say I am servant.
Wameondoka wengi kwa ajali, lakini waambie mimi ni akiba.
I know people go by accident, but I am the servant.
Wameondoka wengi ndugu zangu, wengine kwa magonjwa ya aibu, lakini waambie mimi ni akiba.
A lot of people gone. I am a disease. But I will tell them I'm a servant.
Ninatangazia ulimwengu ukajue, Jesus Power Miracle Church ni kanisa la akiba, ni mahali Mungu anaishi.
I prophesy to somebody. Jesus Power Miracle Church is a church of It is a place where God lives.
Haijalishi watu wamekuacha, ukiingia kwenye madhabahu hii, wewe unapokea neema ya akiba.
Regardless people will reject you. When you step here, you become a servant. Glory to God.
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God.
Wanaweza wakaolewa wote, wewe ukabaki akiba.
They might get married, all of them. And you can be kept a servant.
Wakati wao wanaachika, wewe unavaa shela.
When they are being left off, and they are put in a wedding dress.
Hiyo ndiyo tabia ya akiba.
That is the behavior of servant.
Wakati wao wanafilisika, wewe uliyekuwa akiba ndio unaanza kumiliki.
When they are getting poor, the one who are left as servant, you start flourishing.
Haleluya! Inua mikono, sema haleluya.
I'm saying hallelujah.
Nataka nikueleze mchana huu, ukikubali kuwa akiba, wenye maduka makubwa watakutisha.
I want to tell you this afternoon, if you accept to be serving, with big shop, you never scare When you said to me
Ukikubali Kula akiba, wenye mishahara mikubwa hawatakutisha.
rich people will never say the one who has been kept at the seven.
Wewe uliyehifadhiwa akiba. Biblia inaniambia ya kwamba wakati mji ule wa Misri njaa inaandaliwa, wakakusanya nafaka kwenye mikono ya Yusufu, alafu wakaikabidhi kwa Farao, wakamwambia hii ni akiba.
The Bible tells me that when that mystery, the hunger was there, and people were collecting grain in the pool of Yusuf, and then take it to Pharaoh. And they told them, this is the seven.
Na njaa ikaisha Misri, maana njaa ilipoingia watu wakala akiba.
We know that the food will when the hunger came, people ate the seven.
Inua mikono, sema haleluya,
Glory to God.
sema haleluya, sema tena haleluya.
Glory. Glory to God. Glory to God.
Mgonge jirani yako, mwambie mimi ni akiba, mwambie mimi ni akiba, mwambie mimi ni akiba.
Mimi ni akiba. Mimi ni akiba. Mimi ni akiba.
Chakula hakitaisha wala njaa haitasogea.
The food will never remain. The hunger will never come near me.
Mimi ni akiba.
I am a servant.
Mwambie haya magonjwa unayoyaona muda wake umeisha, sasa napokea uponyaji, maana nilibaki kama akiba.
Even this is you're looking at, the time has passed up. Now they receive wisdom. Because I was kept by the seven.
Mwambie hivi vyeo walivyopeana sasa pale juu wamevurugana, mimi nilibaki akiba, ndio ninayekamata mamlaka.
All that is on top they are fighting. I was kept by the seven. And I'm taking over.
Nasema pokea neema ya akiba.
I said, receive,
Wafanyabiashara walioko kwenye mji wako, pokea neema ya kuinuka wewe kama akiba.
receive, receive.
Waliougua ugonjwa kama wa kwako, sasa wewe pokea neema ya kuwa akiba ili upokee uzima leo leo, maisha yako yabadilike leo leo.
There's something like you. Receive the glory of being the servant. So that you can start to be high today. Your life should change today.
Inua mikono, sema haleluya.
Raise up, say hallelujah.
Mpe Yesu makofi ya hewani, sema mimi ni akiba, sema mimi ni akiba, sema mimi ni akiba.
Say, I am a servant. I am a servant. I am a servant. Hallelujah. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory to God.
Akiba haiozi, wanasema.
Never get rotten.
Amen.
Something never get rotten.
Wakati Yesu anaingia kwa Bishop Simeon, alikuta kuna mambo yanaendelea.
When Jesus was getting into Simeon, there was things that were going on there.
Walimwalika kwa chakula kizuri.
They invited him for the food, and one sister, Mariam,
Dada mmoja anaitwa Mariam, yeye alikuwa amepata chupa ya mafuta,
she had some olive oil, which kept it at the serving.
ameifanya akiba, akaifanya akiba.
She kept it at the serving.
Na alipogundua Yesu yuko ndani,
When she realized Jesus was inside,
hawajampa chakula walichomkaribisha, akaingiza akiba ya mafuta kwenye miguu yake.
and they didn't serve her human food, she brought the serving of oil.
Tangu hapo Biblia ikasema huyu ndiye bora kuliko walionikaribisha chakula.
And that Bible says that she is more important.
Nenda ukawe bora kuliko wengine, nenda ukafanikiwe kuliko wengine, nenda ukainuke kuliko wengine.
Go and be important than other people. Go get to than other people. Go rise up than other people.
Wakati wao wanasema wewe ni kahaba, wewe nyanyuka kwa sababu umebarikiwa.
When they are saying you're prostitute, stand up because of salvation.
Wakati wanasema wewe ni jambazi sugu, wewe inuka, sema nimebarikiwa.
Yes, yes. Stand up and say, I'm liberated.
Hata walipotaka kumsakama, Yesu akamprotect yule dada, akasema huyu ametoa akiba.
Even when they were afraid against her, Jesus was protecting that sister. And she said, this person has given me her saving.
Sikiliza nimalize na wewe.
Listen as I finish.
Ibada moja alifanya Yesu katika mji wa Galilaya.
There was two service done by Jesus in Galilee.
Ibada moja alifanya Yesu katika mji wa Galilaya,
There was the service Jesus did in Galilee,
akaitisha matoleo kwa namna ya sadaka mbalimbali.
and he brought, asked people for offering.
Kulikuwa kuna Mafarisayo pale, wakuu wa dini za sheria
And there was some Pharisees there, big people who know the rules of the and they were already there.
wakiwa wako pale. Yesu akaruhusu ibada isitishwe ili watu watoe sadaka zao.
Jesus allowed to stop the service so people could give the offering.
Matajiri wakapeleka fedha kwa majigambo,
Rich people bring money with pride,
na wengine wakatoa fedha kwa kiwango chao, na wengine wakajaribu kubajeti kwa akili zao.
and other people give money at their side. And other people are trying to budget with their money.
Wakati wanatoa zile pesa kwa bajeti, kitu kilichomshangaza Yesu,
When they were given the money in budget, which surprised Jesus,
mama mmoja mjane aliyekuwa hana uwezo kiuchumi,
one mother who was a widow, she was good economically.
maandiko yanasema alitoa akiba yake yote.
The words are saying she gave all of her saving.
Yesu akafunga ule mkutano, akasema nilitafuta mtu mwenye akiba, mtu aliye tayari kujisacrifice, mtu aliye tayari kujitoa kafara,
When Jesus closed that service, and she said, I was looking for someone serving, someone who's ready to be sacrificed, someone who's ready to be a sacrifice,
akatoa chote alichokuwa nacho, akasema nimepata mama huyu.
and give everything they serve. And he said, I found this woman.
Akasema huyu ndo ametoa kuliko matajiri wote.
And he said, this woman has given the
Kuna heshima inakuja kwako, kuna uwezo unakuja kwako.
There is a respect that's coming to you. There is a capacity that is coming to you.
Haijalishi watu wamefanya nini, lakini majira yanayokuja kwako, muda unaokuja kwako, utafanya kitu cha kushangaza watu.
Regardless of what people have done, but the season that is coming to you, the time that is coming to you, you will do something Saving.
Unaweza kuwa na magonjwa mengi,
You might have a lot of diseases,
wakafa wazima kwa ajali.
and people who are not sick die.
Wewe uliyekuwa na presha na kansa ukaendelea kuishi.
People with cancer still keep on living on.
Wewe uliyekuwa na mateso, unaona kama huo ugonjwa utakuua,
Someone who is suffering, looking at it that disease is going to kill you.
lakini kuna habari njema ninayo.
But there is good news this afternoon.
Na waliokuwa hawaumwi chochote wamekufa, wamekaa kwenye viti.
And there are people who are not sick. They die and sit on the sick.
Na kuna waliokuwa wazima kabisa, hawana ugonjwa eneo lolote, wao wamekufa kwa ajali.
And there are people who are not sick. They didn't have any sickness at all, who died by accident.
Na macho yako yameona watu hao, macho yako yameshuhudia msiba yao, macho yako yameshuhudia misiba yao.
And your neck had looked at the people. And your eyes have looked at your eyes have looked at death.
Kwa nini Mungu ameruhusu hivyo?
Why did God allow this?
Ili uwe akiba yao, ili uwe akiba ya uzima.
So that it can be everything of you. So that you can be his saving of life.
Ugonjwa ulionao leo, ninakwambia kama mtume na nabii, ugonjwa huo utaondoka sasa.
The time that you have this time, I'm prophesying as a prophet. The disease will leave you.
Nasema umaskini ulionao huo haukuwa umaskini, ulifanywa akiba ili Mungu aheshimiwe.
I'm saying the poverty you have, that was never poverty. It was kept by the saving, so that God can be glorified.
Maana uliishiwa sana, leo umekumbukwa sana.
Because when you are low, today you will be remembered.
Uliathirika sana, leo umekumbukwa sana.
You will be shamed so much, but today you will be remembered more.
Inua mikono yako, sema asante Yesu.
Say thank you, God. Thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Say thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Kwa moyo wako, thank you, Jesus.
Sema asante Yesu kwa ajili ya afya yangu.
Say thank you, Jesus, because of my health.
Sema asante Yesu kwa ajili ya mahusiano yangu.
Say thank you, Jesus, because of my relationship.
Sema asante Yesu kwa ajili ya maisha yangu.
Say thank you, Jesus, because of my life.
Sema asante Yesu kwa ajili ya mahusiano yangu.
Say thank you, Jesus, because of my relationship. Glory to God.
Ukiwa umeinua tu mikono, nataka nifanye dua na wewe.
As you raise up your hand, I want to pray with you.
Hii mic ipunguzwe kidogo, inasumbua mpaka miruzi mikubwa.
Amen. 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 Amen.
Ukiwa tu umeinua mikono yako,
As you raise up your hand,
nataka nifanye dua fupi,
I want to do some worship short
kumkumbushe Mungu kwamba wewe ni akiba,
to remind God that you are a saving.
kwa sababu kuna kitu kinaenda kutokea.
Because something is going to happen. Amen.
Ninachotaka kukiachilia saa hii kwako
What I want to deliver this afternoon,
ni ile thamani ambayo hukuwahi kuijua kama unayo.
it is this body that you didn't know that you hold.
Maisha yamekufanya ujidharau
Life has been made you to suspect yourself.
na ukadhani kwamba pengine hautaishi.
And it made you to think that you are not going to live.
Sasa nataka nikwambie,
So I want to tell you that you are a saving.
wewe ni akiba, na akiba ni kitu cha thamani.
And a saving is a valued thing.
Haujawa akiba, hauna thamani.
You are not a saving. You don't have any value.
Kinachowekwa akiba maana yake kimethaminiwa.
What is kept as a saving, it means has been valued.
Kinachowekwa akiba kimeonekana bora kuliko vingine.
Which has been kept as a saving, it has been having meaning another.
Huwezi kuweka akiba kitu kisicho na thamani.
You can have give the saving It is something that is valueless.
Mungu amekufanya akiba kwa ajili ya ukoo wako.
But God has made you a saving because of your kinship.
Mungu amekufanya akiba kwa ajili ya familia yako.
God has made you a saving because of your family.
Ndio maana unapitia hayo.
And that's why you're going through this.
Shetani anajua kwamba wewe ni akiba, ndio maana analeta maradhi.
The devil knows that you are a saving. That's why it's giving you disease.
Shetani anajua kwamba wewe ni akiba, ndio maana analeta mateso.
The devil knows that you are a saving. That's why it's giving you pain.
Shetani anajua kwamba wewe ni akiba, ndio maana anakunyima cheo.
The devil knows that you are a servant. That's why he takes you to your chair.
Tazama mchana wa leo, kwa hali yoyote unayoipitia, natabiri kama mtume wa bara hili, wewe ni akiba na utafanikiwa kwa jina la Yesu.
And I'm prophesying this afternoon. In any situation you're going through, I'm prophesying that the prophet that you are a servant and you will succeed in the name of Jesus.
Wewe ni akiba na usingekuwa akiba usingeishi mpaka leo.
That you are a servant. And if you are not a servant, you wouldn't be living today.
Kwani wewe si mwema sana, wewe si mwema kuliko wengine, umebaki kwa sababu ni akiba.
You don't even You are not the king of the people. You are kept because you are a servant.
Yote unayofanya, jua wewe ni akiba.
Everything that you do, know that you are a servant. Amen. Amen.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko lako.
In the name of God.
Asante kwa usikivu wao mzuri.
Thank you for listening.
Nadhihirisha neno lako kwa utukufu wa jina la Yesu.
Amen.
Na watu wote sema amen.
Amen.
Mwisho wa ibada hii.
Amen.
Dakika chache.